Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu. Kupitia akaunti yake Instagram bwana ameweza kupost hapa kiji video ambacho kinaonesha bwana akiwa katika muonekano fulani hivi amependeza kweli kweli bwana. Japokuwa watu ndo hivyo wanamchamba chamba na nini, lakini amependeza. Lakini pia hatuko tu na Zuchu, bali tuko na Esma pia hapo bwana, naye ameweza kuweka neno lake kuhusiana na Zuchu na huo muonekano wake ambao alikuwa nao siku ya jana. Alipokuwa hapa naona alikuwa anajiandaa kuelekea kwenye interview ambayo alifanya siku ya jana pale Wasafi The Switch Mlimani City pale. Sasa hapa Zuchu tu akaandika kwamba the switch I'm on my way. Unaona bwana kwamba the switch I'm on my way, nakuja huko. Ilikuwa ni siku ya jana hiyo. Sasa Esma Platnumz bwana akaja akaona ile, na tunafahamu Esma manake huyu ni wifi yake sasa, au sio? Lakini Esma bwana yeye anamuita Dazu. Badala aite wifi anamuita Dazu. Hapa Esma amekuja na kusema kwamba Dazu ndo baby, Dazu ndo babi. Anasema babi havai mabuti bwana, babi havai mabuti bwana. Pia akaja akasema Esma acha ujinga bwana. Anasema kwamba siku gani utawahi ku appreciate huyu dada kwamba amekushinda akili na hela. Pia akaja akasema kwamba Esma yes anavaa, kaangalia filamu ya Babi ya hii inaitwa The Three Musketeers. Anasema kwamba ni The Three Musketeers au The Three Mosquitoes. Anasema kwamba na official ZUCHU anaonekana yuko great. Mwingine pia akaja akasema kwamba Esma anasema kwamba huyo ni wifi yako bwana na sio Dazu. Pia akaja akasema kwamba anakupenda sana Zuchu. Anasema kwamba wewe naomba na mimi zawadi jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila anayetoka na huyu Zuchu jamani ana roho ngumu sana. Yaani imagine hapo ametoka saluni, je akitoka kuamuka ngoja nivue Haya bwana, eti ngoja nivue nguo mimi nikaoge nije nilale. Pia akaja akasema lilia bahati na sio uzuri. Anasema ni kibaya kwako kizuri kwa mwingine. Mwingine pia akaja akasema kwamba wanaumwa ukiwa upande gani wa mjengo. Anasema kwamba finya hiyo alamu isaidie, usaidiwe bure. Anasema kwamba utanyongwa na wivu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba uwe unaweka hata maboksi basi huko nyuma jamani. Yaani upo kama yani upo umevaa lakini kama uko uchi. Mwingine pia akaja akasema kwamba mtoto wa kiume mdomo wa kiume, hebu jikaze bwana. Anasema kwamba unakuwaje unachekacheka hivyo mtandaoni kama pilau masala. Akaja akasema kwamba Mashalava akaja akasema Zuchu utawaua wasanii wenzio jamani, mbona umependeza sana jamani. Khadija Kopa akaja akasema kazi imeanza. Zuchu akaja akasema ndio mama. Mwingine pia akaja akasema kwamba unakataa kutangaza pombe kwa kigezo cha dini alafu uko namna hiyo. Yeye akaja akasema ni maamuzi yake, kwani vipi lazima atangaze. Yeye akaja akasema basi nishawahi na kwamba basi ni shwa. Sijui Mondi akapendea nini kwa huyo. Spice Diana akaja akasema girl you are so hot. Na huyu mwingine pia akaja akasema jamani hebu acheni kumcheka mwili wa huyu mwanadada. Anasema kwamba hivyo ndivyo ambavyo yeye mwenyewe anajipenda na anajikubali, anajiona yuko comfortable. Kwani kuwa na makalio makubwa ndio kila kitu. Anasema kwamba kitu kizuri ni kwamba ana afya njema na anafanya vitu vyake. Hata kama wanaume wakisema, hata kama mwanaume wake alisema hadharani kwamba anapenda makalio makubwa na nono, tena live kabisa kwenye international television, lakini hiyo sio shida ya huyu dada. Anasema kwamba mwacheni aendelee kuishi maisha yake. Yakaja akasema kwamba miguu ya babi ndio hii nimeipenda jamani. Kwa sababu kwamba Zuchu kalio kametoa wapi jamani? Kwa sababu kwamba kuna vitu vinaweza kukufanya upate dhambi maana vinachekesha. Yakaja akasema hapo nywele tu, japo umemuiga Cardi B ila hizo ila anasema kwamba ila hizo gun boots, anasema hapana ise. Na kiangazi hiki jamani, hell no.
Mwingine pia akaja akasema jamani, sasa hapo si ni kama yupo uchi jamani. Huyu mwingine pia akaja akasema usanii jukwani ndugu, wewe ni Muislamu my dear, ukiwa kwenye maishemishe nyingine za kawaida jistiri, aibu hii naona walai, najua ni uhuru wako but kuna Mungu kesho. Anasema vaa vizuri, anasema bado wewe ni mdogo tu, you have a long way to go my dear. Akaja akasema Mungu kwamba Mungu amepumzika wewe. Kwamba Mungu amepumzika wewe unamsaidia kazi eti. Akaja akasema astaghfirullah, muogope Allah. Huyu akaja akasema kwamba mjinga mmoja wewe. Huyu akaja akasema kwamba angejua hizo nguo wala hazimpendezi kabisa, anajinanga tu, huo mwili wake unaendana na hizo, hauendani na hizo nguo. Anasema kwamba vikalio vyake kama ndimu, mtoto wa Khadija Kopa, kwamba unamdhalilisha mama bwana. Huyu akaja akasema kwamba kijitu chenyewe hakivutii, lakini kinapenda kweli kweli kuacha mwili wake wazi hadharani. Huyu akaja akasema kwamba du, huyu akaja akasema hilo nalo neno aise, umenikumbusha mbali. Huyu akaja akasema kwamba unazingua bwana madoa, anazingua bwana madoa kila mahali. Anasema kwamba alafu anaacha mwili wake wazi. Huyu mwingine pia akaja akasema yani kama Shumileta vile. Huyu akaja akasema kwamba kama Shumileta yupo hivyo, kwamba kuna Shumileta kweli yupo hivyo wa hivyo. Huyu akaja akasema kwamba she look like, kwamba she looks like Angela wa Konde Gang. Kwa sababu kwamba sema Zuchu hapo kati kabarikiwa ise utu na utulivu. Mungu ampe nini sasa tena? Huyu akaja akasema kwamba ndio maana Simba hatoki hapo. Kwa sababu kwamba this one is a wannabe. Anasema kwamba please give us her real photo. Anasema kwamba ili tujue rangi yake halisi ya ngozi. Anasema kwamba ni full black, nina madoadoa kila mahali. Huyu akaja akasema kwamba mimi niliona kule kwa kuzoom aisee. Anasema kwamba tukakuta na nongo nongo nyeusi kweli kweli katikati ya mikono, alafu mwili wake wote unajishiwishi, sijui alichokiandika ni nini. Huyu akaja akasema siku Chibu aitishe press conference aseme aliona nini aisee ambacho sisi hatukioni.